Mtazamaji, habari ya wakati huu. Na kama unakumbuka na unaendelea kufuatilia vipindi vyetu, nilikuletea katika kipindi kilichopita mada inayohusu msongo wa mawazo, na nilikuletea sababu ambazo zinapelekea msongo wa mawazo, nikimaanisha mfadhaiko au kwa neno lingine depression. Na leo sasa nimekusogezea njia ambazo zitakusaidia wewe kuepukana na msongo wa mawazo. Na njia namba 1 ni usingizi. Usingizi ni dawa kwa binadamu, unatibu mambo mbalimbali katika mwili wako. Unapokuwa umepatwa na msongo wa mawazo, unashauriwa kulala usingizi. Unapolala unaipa akili na mwili wako kupumzika. Wataalamu pia huwa wanashauri kwamba ili uweze kupata muda mzuri wa kupumzika, kama ukiwa kwenye hali hiyo ya msongo wa mawazo, unatakiwa upumzike kuanzia masaa 7 mpaka 9. Lakini sio eti ninapoongelea hapa usingizi basi ndo muda wote huo umelala. Hiyo tena inakuwa ni shida nyingine. Hapo unakuwa unajiletea matatizo mengine. Kwa hiyo unatakiwa unalala kuanzia masaa 7 mpaka masaa 9. Unapopumzika unaipa akili na mwili wako kuweza kupumzika. Kwa hiyo njia mojawapo ni usingizi. Lakini njia namba 2 ni mazoezi. Kama ukiwa na msongo wa mawazo, fanya mazoezi. Mazoezi yatakusaidia wewe kuondoa vitu vingi. Kama ulikuwa na mawazo, mawazo yanapungua. Na hapa ninapozungumzia mazoezi, sio kwamba eti uanze kukimbia, uanze kurukaruka, hapana. Sio kwamba eti kuanza kurukaruka au kukimbia sana ndo mazoezi. Mazoezi unaweza kufanya hata mazoezi yale madogo madogo kama kutembea, kuzunguka zunguka, hayo pia ni mazoezi. Lakini kama una uwezo wa kufanya mazoezi makubwa kama kurukaruka, kukimbia, kucheza mpira, fanya hivyo. Kwa sababu unapokuwa ukifanya mazoezi inasaidia mwili wako au kichwa chako kurefresh. Kwa hiyo mazoezi ni njia mojawapo ambayo itakusaidia wewe kukupunguzia msongo wa mawazo au kukuepushia msongo wa mawazo. Lakini pia namba 3 ni kula vizuri. Mwili wako unategemea chakula ili uweze kujiendesha, kama vile gari linategemea nishati ya mafuta ili liweze kufanya kazi. Unapokuwa unakula vizuri, zingatia milo yote, kula matunda, itasaidia mwili wako kupata afya. Kama kwa wale ambao wanaendesha magari hapa watakubaliana na mimi, gari ikiwa haina mafuta haiwezi kwenda. Kwa hiyo kwenye mwili, ili mwili wako uweze kufanya kazi vizuri au akili yako iweze kukaa vizuri, lazima uzingatie mlo, lazima ule vizuri. Kwa maana kwamba hapo utakapokuwa hata kama unafanya mazoezi unalala, lakini kama utakuwa hauli vizuri itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo unatakiwa kula vizuri ili akili yako au ili uweze kupunguza msongo wa mawazo. Hapa zingatia sana matunda. Sio kama vyakula vingine usile, hapana. Unatakiwa kuzingatia vyakula vyote, lakini pia matunda ni muhimu sana. Lakini pia namba 4 ni kusoma kitabu. Unapokuwa unahisi msongo wa mawazo, basi kifanye kitabu kuwa rafiki yako wa karibu. Kwa sababu unapokuwa unasoma vitabu, unasoma story mbalimbali, zinakusaidia wewe kupunguza mawazo. Kwa wale ambao wanapenda kusoma vitabu, nafikiri hapa watakubaliana na mimi. Unapokuwa ukisoma kitabu, labda ni story fulani unaisoma, kama kuna jambo ulikuwa unaliwaza, lazima utapunguza kuliwaza. Akili yako itaseto pale kwenye kile kitabu ambacho unasoma. Kwa hiyo njia namba 4 pia ni kusoma kitabu au vitabu. Lakini pia namba 5 ni burudani. Lakini pia hapa burudani ni njia mojawapo ya kukabiliana na msongo wa mawazo. Kwa wale wapenda mziki, either iwe gospel, iwe bongo flavor, inategemea wewe unapenda mziki wa aina gani. Kuwa mtu wa kusikiliza mziki, burudika. Unaweza kukuta mtu amejifungia zake ndani, amefungulia mziki, anasikiliza. Wengine tusiwahukumu au tusianze kusema huyu naye anakera watu wengine, hapana. Mwingine anatumia njia ya kujiburudisha na mziki ili kuepukana na msongo wa mawazo. Kwa hiyo unapokuwa ukisikiliza mziki inakusaidia wewe ku fresh mind yako, unakaa vizuri. Kwa hiyo pia namba 5 pia niliyokusogezea ni burudani. Jipe burudani, aidha mwenyewe au mchanganyiko na watu tofauti tofauti, wewe tu utakavyoona, lakini jiwekee desturi ya kujipa burudani. Lakini pia njia namba 6 ambayo pia ni ya mwisho ni kubadilisha mazingira. Kuwa mtu wa kubadilisha mazingira. Unaweza kutembea sehemu mbalimbali kama vile ufukweni mwa bahari, kuogelea katika sehemu zilizoandaliwa kama swimming pool. Hiyo pia inaweza kukusaidia wewe kuondokana na msongo wa mawazo. Kuwa mtu wa kutembea tembea, kama umejikuta kabisa una mawazo, una msongo wa mawazo, una mfadhaiko, kuwa mtu wa kubadilisha mazingira toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine itakusaidia wewe. Kwa mtazamaji ambaye unanitizama, ushawahi kuona umepita mahali labda kuna miti miti mizuri, inakusaidia wewe hata kwenye kufikiria, yani kwenye kufikiria kwako, yani unafikiria vizuri, yani unapata muda mzuri wa kufikiria vitu. Kwa hapa tunaona kwamba kubadilisha mazingira pia kunaweza kukusaidia wewe kuepukana na msongo wa mawazo. Asante kwa kunitizama. Ulikuwa na mtangazaji wako kutoka hapa STL Media Tanzania, Winifrida Mchome. Nikukumbushe tu kusubscribe STL Media Tanzania, lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram na Facebook. Asante kwa kunitizama. Tutakutana tena katika wakati mwingine. Taendelea kukuandalia vipindi mbalimbali ambavyo vitakusaidia wewe kukujenga wewe na jamii yako kwa ujumla. Asante.